Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mimi napata bahati ya kufanya exclusive na Hemedi PhD, lakini hapa sifanyi kama Hemedi PhD, hapa nafanya naye kama Ezra, kijana fulani hivi au vipi bwana? Anyway, kwanza congratulations kwa project.
Thank you so much, brother. I appreciate sana sana. Ududu ni mwingi. Yeah.
How was it anyway?
Well, it was good kwa sababu kitu kimoja ambacho kimenifurahisha ni kwamba mimi sikupata nafasi ya kuiona final kabla haijaja hapa cinema. Kwa hiyo mimi nimekutana nayo kama wewe ulivyokutana nayo. Kwa hiyo imeni surprise kwamba wow, kitu nilichokifanya location kumbe ndio hiki, na nimekuwa impressed sana. Shout out sana kwa Lamata, amefanya kazi nzuri. This is major na haya ni mapinduzi kwa sababu unajua siku zote tunalalamikiwa kwamba Bongo Movies tuko nyuma, bado sanaa ya Bongo iko nyuma, lakini naona ni namna gani kasi kuyaendea maendeleo ikiongezeka day by day, and Ezra is one of them, bro. Tumepiga kiwango sana, nimekaza sana, nimeua sana, na nafikiri hata mpunga nilolipwa ulikuwa ni mwingi, ulikuwa ni enough kwa mimi nilichokifanya. Kwa hiyo nimelipwa vizuri, nimefanya kazi vizuri, production kali, everything was set. Nilikuwa nakula kwa muda, napumzika kwa muda, nimetreatiwa vizuri kiukweli. Shout outs kwa Vodacom, shout outs kwa Lamata Entertainment, Lamata Village, shout outs kwa wasanii wenzangu, shout outs kwangu mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo nimeibeba project, na maana ningeyumba mimi au mimi ningecheza chini ya kiwango, Ezra mngempokea kwa majonzi, lakini Ezra amepokewa kwa tabasamu na bashasha kwa sababu Ezra amefanya vizuri. So kwangu mimi ni kitu kizuri. Nimekaa nje ya game kwa mwaka mmoja na nusu. Now I'm back and I'm back with a bang, brother. Yeah, as you can see.
Actually, umezungumzia swala la kulipwa vizuri. Kumekuwa na kilio cha wasanii mara nyingi zaidi, wanazungumza kwamba kazi wanazozifanya na thamani ya pesa ambayo wanaipata haifanani, hususan kwa hapa Tanzania.
Of course hilo ni kweli, ni changamoto tuko nayo, lakini tunatofautiana. Mimi najizungumzia mimi kama mimi, ila inabidi pia niwazungumzie wasanii wenzangu kwa sababu tasnia, mimi nikiwa kiongozi kama niko huku juu, maanake nabeba na wengine wanaofuata. Watu wengi wapo wananitizamia mimi na wanatutizamia sisi ambao tuko kwenye spotlight kuweza kuibeba sanaa. Kwa kilio hiki kipo, na ningependa kutoa rai kwa maproducer, wadau mbalimbali na watu ambao wanawekeza kwenye sanaa waendelee kuongeza nguvu kwa wasanii kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Kitu mnachokiona hapo mwisho chote kimebebwa na sisi, na sisi ndio nguvu, na sisi ndio tunapeleka ujumbe kufundisha na kuelimisha jamii. So ningependa malipo watuzingatie. Hapa nazungumza kama kwa niaba ya wasanii wote, ila as for Ezra project, mashallah, it was good.
Manake Ezra project yako baada ya muda mrefu sana hujaigiza na kwa mwaka 2024 imefungua vizuri na umelipwa vizuri. Sasa mimi nataka tuzungumzie hapo kwa sababu Hemedi, kwa sauti yako na nafasi yako, manake unaweza ukaleta mabadiliko.
Ni kweli.
Unadhani tatizo hasa hapa kwenye malipo kwa watu wengine ama waigizaji wengine inakuwa changamoto ni nini? Ni wale investors hawainvesti pesa inayopaswa ama ni kwamba wanawachukulia poa?
I think ni pesa tu ambayo hainvestiwi ya kutosha, na nafikiri ni kutokuwa na imani na tasnia yenyewe, kitu ambacho sasa ilibidi wabadilishe mawazo hayo, kwa sababu mifano ndo kama hii project kama Ezra nafikiri itaenda kufungua watu wengi sana, hata ambao walikuwa wanasita, wanaona acha niingize fungu kidogo, maybe naweza nikapata hasara au isinilipe au isilete tija, isilete maendeleo, wanaweza wakaona kumbe kuna kitu ambacho kinaweza kikalipa. So all in all nafikiri hili linakwenda kwa investors, wadau na watu ambao wanawekeza kwenye sanaa. Watu waangalie sana wasanii. Wasanii siku zote ni watu wa kujitoa, watu wanaoperform, hata umlipe nini, kwa sababu yeye anaamini kwenye sanaa yake na anaamini sanaa yake itamfikisha somewhere. So nafikiri investors wawe wengi wa support kazi ya sanaa, kazi ya uigizaji, kwa sababu believe me or not, hii Bongo Movie ya 2024 sio ya 2010, bro. I've been there tangu huko mwanzo kote, mimi nipo, umenielewa? Na mpaka nimefika hapa nayaona maendeleo, nayaona mabadiliko, kwa sababu katika hiyo safari mimi nipo na nipo kama mmoja ya viongozi wa sanaa hii, nikimaanisha wasanii wakubwa ambao wameibeba tasnia kwa muda mrefu.
Ushawahi kuwa disappointed na comment za mashabiki pale ambako wewe unaona hii kazi mimi nimeifanya kwa nguvu zangu zote na ubora umekuwa sahihi, alafu akatokea mtu akamwambia, Hemedi, ni nini umefanya kwenye hiyo katika kazi ambazo umeharibu, hiyo umeharibu moja wapo ile, as you huwa unaipokeaje? Kwa sababu pengine wapo waigizaji wadogo ambao wanakuwa distracted na aina hiyo ya comment, pengine wakaacha kabisa.
Well, to be honest with you, comments zipo. Alafu ukiwa msanii, tena msanii mzuri, penda sana mtu ambaye anakukosoa.
Kwa sababu kukosolewa kupo katika maisha. Mkosoe mtu, lakini mkosoe mtu kwa uzuri, kwa kumjenga, sio kwa kumdidimiza na kumbomoa au kumkatisha tamaa. Mkosoe kwamba bwana bro, hapo umeharibu production, hatujapenda story, boresha hapa, fanya hivi, lakini sasa hujui, tumepoteza muda wangu, sijui nini, no. Lakini huwezi kumzuia binadamu pale anapoamua kusema. Pengine ni mtu katoa hela yake, kaona sicho alichostahili kukipata. Comments zipo, sikatai, lakini katika sanaa yangu namshukuru Mungu, positives zimekuwa nyingi, negatives zimekuwa chache, lakini ndizo zimetujenga, kwa sababu kuwa criticized ndo kuna kufanya wewe uwe better kesho. Ukiniponda leo nitaenda kujifikiria, nitaumia chumbani, afu kesho nitaamka nitakuwa mtu mpya afu mwenye nguvu zaidi. Na hii ningependa iende kwa watu wote, haijalishi wewe ni mwanamuziki, mwigizaji, mwanamichezo, mfanyakazi ofisini, una hustle mtaani, unapiga bodaboda, unauza maji, unapika chapati. Kaza chapati zako leo mbaya, jifikirie vizuri, tafuta unga mzuri, kesho amka, weka mambo, watakuja tu. Yeah, iko hivyo.
Kuna yule Ezra kabla ya project ya Ezra na kuna huyu Ezra baada ya hii project ya Ezra. Ezra kabla ya project ya Ezra ni mtu fulani ambaye haeleweki. Pengine haeleweki kwa maana ya kwamba namna ambavyo unaishi inaweza ikawa complication kwa mtu kuweza kuelewa Hemedi ni mtu gani, pengine hususan pale inavyokuja unaleta zile mambo zako, unajitambulisha majina yako na nini. Nimeona pia umeigusia swala la Didi, umeamua kuongeza kitu. Hakuna mtu ambaye alikuja akamwambia, sasa Hemedi huyu Didi bwana ana makosa fulani, yuko katika vitu ambavyo watu wanamwangalia katika namna ambayo sio nzuri kwa sasa hivi.
Yeah.
Wewe pia kuongeza jina hilo ndani yako ni kama una support hichi kitu ambacho Didi kakifanya ama ni nini?
Hapana.
Tunataka tujue siri.
Nitakwambia kitu kimoja. Kuna watu ambao hawapendi mimi ninavyoimba na kuna watu ambao hawapendi mimi ninavyoigiza. Lakini kuna watu ambao wanapenda ninavyoigiza, hawapendi ninavyoimba. Kuna wanaopenda ninavyoimba, hawapendi ninavyoigiza. Na kila sehemu wanakosoa. Kuna watu wanapenda sanaa yangu lakini hawapendi lifestyle yangu. Lakini mimi ningependa zaidi uheshimu sanaa yangu. So mimi kwa Didi sijayachukua mabaya ya Didi, nimeyachukua mazuri ya Didi. Didi ni CEO, Didi ni mtu mkubwa kwenye music, Didi ni mentor. Yule jamaa ni smart sana. Mimi nimemwangalia Didi kwa picha ya uzuri, akili yake, the way ana nguvu ya kuinfluence watu, the way ana uwezo wa kucontribute kwenye industry in the world. Hivyo ndo vitu mimi nimeviangalia. Kwa hiyo kwangu mimi Didi ni mdudu. Aga.
Oh yeah. So kwa hiyo ukiongeza na Didi na kaaje ile?
Ududu ni mwingi. Inakuwa Papi P Diddy. Aga.
Bwana ina noma man.
Bwana respect, ududu ni mwingi. Holla at your boy. Shout out sana Lokoma TV. You know how we do. Hi.